Ramadhan. Nipo sahihi kabisa, nipo maeneo ya Tandale katika tawi la Amani. Mzee wangu anataka anipe bashasha za zamani ambazo huenda ukawa uzijui, kwa sababu kuna records ambazo watu wamezizungumzia sana, zimeenda hususan kwenye upande wa hamsa. Mimi nataka mzee hapa atupe bashasha, tuseme Kiswahili fasanifu kabisa, bashasha za zamani. Je, mpira wa Simba wa zamani ulikuwaje? Je, Yanga wamevunja rekodi ambazo Simba zimetengeneza miaka hiyo? Maanake kuna sakata la hamsa hapa, mzee wangu labda anipe hiyo habari. Na mzee wangu Yahya, niambie ilikuwaje zamani?
Zamani sisi hawa mabwana tuliwahi kuwapiga sita hawa. Hii hamsa ya juzi hii ya kununua akina Manula sisi hatuitambui kwanza. Hii ni 5-1. Kuna mtu mmoja mtangazaji hivi ni marehemu sasa hivi alisema hivi, forward line ya Simba ni msumeno, defense ya Yanga ni wembe. Siku ya pili baada ya kupigwa sita hawa, mtangazaji yule yule marehemu Abdul Omar Masudi akasema hivi, kukuru kakara za Yanga zaishia miguuni mwa Simba. Je, wao waliambiwa hivyo? Au ndo hizi habari za makando makando, kununua mechi na kutengeneza timu? Sasa hivi wana timu zaidi ya 7 ambazo ni matawi yao. Timu 7, wewe unachukua pointi tatu tatu, si pointi 41 mzee. Kuna mtu atakupita? Unatengeneza mazingira ya kushusha mpira wako chini wewe. Manake ukinunua mechi hapa, je kule South mbona hujanunua? Ukaishia kutembea na goli kwenye simu, unaambia, unasema goli letu hili, goli letu hili. Vipi jamani? Acheni habari za kununua. Cheza mpira uonekane uwanjani tukusifu. Sio unanunua alafu unaenda kule unagonga mwamba, unarudi unalalamika. Weka ngoma kati, uangalie mpira ndo unavyochezwa, sio kwa kununua. Wewe unanunua timu ndogo hizi hefu. Sasa hivi imepanda Pamba tayari mmetia mkono. Ken Gold mmetia mkono. Tayari unaiharibu ligi. Tayari unaharibu ligi ya Tanzania. Je, wewe unaponunua hao wengine wafanyaje?
Hii ni kwa wadau wa sports Tanzania. Mzee anakuambia kwamba usinunue, usitengeneze namna ya kuharibu ligi ya Tanzania. Kwa nini mzee haya mambo umeamua kuyazungumza? Zamani mambo haya yalikuwepo au la?
Zamani kulikuwa hakuna mtu ananunua bwana mpira uwanjani. Tena watu walikuwa wanacheza, mtu hana hata kiatu, lakini anampiga mpira unaeleweka. Anacheza mpira, mechi inaeleweka. Leo unajua leo kutachimbika hapa. Lakini sasa hivi ukifika tu unajua Ndayiragije kapewa hela, sijui nani kapewa hela. Unajua leo kabisa hii mechi haipo, hamna mechi, hamna upinzani. Mpira unaonekana wa upande mmoja. Unatengeneza nini? Je, huko mbele utakuwa na timu stili?
Mpira unakuwa unaisha nguvu.
Nguvu hamna mpira, wala hata mvuto hamna.
Ule utani wa jadi unakuwa unapotea sasa.
Unaendelea kupotea. Unaendelea kupotea kwa sababu unatengeneza mazingira ya kuangusha timu zingine. Kwa mfano mwaka huu waliandaa mbinu za kuishusha Simba moja kwa moja. Walianzia kwenye klabu bingwa kutaka Simba ifungwe na Power Dynamo ya Zambia, lakini kwa uwezo wa Mungu likashindikana. Wakarudi kwenye ligi kuu. Pale anapocheza Simba mtu anatia mkono. Ukienda kucheza na Coast mtu anatia mkono. Ukienda kwa Ihefu mtu anatia mkono. Sasa waseme tu sisi wote tunacheza, tunapenda mpira na tunapenda tushangilie mpira unapochezwa vizuri kwa uwiano mzuri. Unajua yule kafungwa kihalali, sio kwa kununua nunua. Kama hawataki waseme sisi nchi si mbili hizi, Simba wanaweza wakahamia hata Zanzibar, tukaungana kule, si tukao tunapiga ngome kule, tukirudi tunaanza klabu bingwa Afrika tunacheza.
Mzee wangu, tukizungumzia mechi ambayo Simba ilimchapa Yanga kwa hamsa wakamwongezea na kimoja vikawa goli 6-0. Naomba tuanzie mkiki yake ilikuwaje kwenye gemu hiyo?
Unasema?
Gemu ambayo Simba ilimpiga Yanga 6-0. Unaikumbuka?
Naikumbuka ndio.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka 1977.
Mwaka 1977. Ilikuwa gemu ya aina gani?
Gemu ilikuwa nzuri na kila mtu alijiandaa, lakini ndo unajua mambo ya mpira, hata kama umejiandaa, unapozidiwa lazima ufungwe. Ile ulikuwa hakuna kununua, ile ni mpira tu uwanjani, waliweka ngoma kati ile, mtu kala sita basi. Hakukuwa hata na malalamiko, hamna mtu alolalamika. Lakini sasa hivi malalamiko kibao.
Tukizungumzia mchezaji gani ambayo wewe alikukosha kwenye game hiyo, man of the match?
Man of the match ni Abdallah Kibadeni ambaye alifunga hat-trick.
Yaani unahisi kuna hat-trick ambayo ilipigwa na Kibadeni miaka hiyo, ile chuma ya kwanza, ya pili, ya tatu, inaweza kuna mtu ambaye kavunja rekodi hiyo?
Hamna alovunja rekodi hiyo mpaka kesho. Ile ni rekodi inaendelea kudumu, na yule mzee itabidi apewe maua yake. Yule itabidi apewe maua yake. Ni watu ambao walikuwa wanasimama kweli kweli. Yule kuna mtu mmoja anaitwa Kitwana Manara Popat. Aliwahi kumchania jezi kwa hasira uwanjani, lakini baadaye ikaonekana kumbe walikuwa marafiki.
Yaani Kibadeni mzee alipiga, alimnyoosha Kitwana Manara.
Kitwana ndo aliwahi kumchania jezi Kibadeni. Sijui ilikuwa ni shida gani. Tukafuatilia tukakuta kumbe wale tena walikuwa ni marafiki.
Enzi hizo mnasikiza mpira kwenye redio, ina maana kwamba muoni game hata ile kwa black and white.
Hamna hata kidogo.
Kwa hiyo maana mkujua kwamba kamchania jezi au ilikuwa tu ni mambo ya baada ya mechi hilo ule upenzi na ukaribu na nini?
Yaani baada ya mechi basi ile habari ya kuchaniana jezi ikaisha, wakaendelea na ukaribu mpaka leo. Hatujasikia tena wala hata maneno ya kejeli hamna kama haya sasa. Hizi kejeli hamna. Kwanza mimi ninachoomba watu wengi, unapofika mahali, kwa mfano wewe umeamua wewe ni mshabiki wa Yanga, unahojiwa, unaongelea habari za mwenzie zikusaidie nini? Angalia lako. Hii kununua nunua ndo kuna waharibu, kwa sababu umezoea wewe kila siku ukanunue ili upate matokeo. Kesho unanunua, kesho kutwa unanunua, mtondogoo unanunua. Juzi amekuja mzee wa rais huyu wa FIFA Motsepe, amekuja Zanzibar. Watu wameenda na lile goli kwenye simu, wanamuuliza mzee, goli letu hili, hili goli letu ni halali si halali? Yule mzee akamwambia, mimi hii habari ya refa sijui. Mimi najua linaweza likawa goli, lakini mimi sikuwa refa.
Lakini ilikuwa kuna wanasema VR, kuna baadhi ya mashine ambazo zinajaribu kucalculate zile movement na magoli kwamba ni sahihi au si sahihi.
Goli lililo sahihi haliwezi likakataliwa.
Kwa hiyo halikuwa sahihi Zamani mlikuwa mnatumia namna gani kujua kwamba goli hii sahihi, ikiwa tu teknolojia ilikuwa chini, mnasikiza redio, upo kwenye chini ya mti na nini, ilikuwaje hiyo?
Alikuwa sahihi. Zamani ilikuwa mpira ukishaingia wavuni umeingia. Hii Hakuna janja janja.
Hakuna janja janja.
Na marefari wa zamani walikuwa hawana hii habari ya kupewa rushwa. Refa ambaye alikuja akapewa rushwa katikati, nafikiri ni kati ya mwaka 93 au 92, ni yule marehemu Hafidh Ali Tahir. Yule ndo
Hafiz Ali Tain ndo refa wa kwanza inasemekana kala rushwa.
Kala rushwa yule.
Ilikuwaje mkiki wake?
Mkiki wake ilikuwa ndo Simba waliingia, wakaja wakagundua hapa kuna harufu ya rushwa, wakaweka mpira kwa pani, wakajitokea nje, basi Yanga wakapewa ushindi. Lakini ile tayari mlungula ulishapita.
Tukizungumzia watu au mamlaka husika ya kuzingatia sheria na utaratibu wa mpira, unaisemea nini kwa sasa hivi kwamba hali kama hiyo ichukue umakini gani wa kuangalia ili mradi soko letu sasa ama mpira wetu wa Tanzania uweze kukua kiuhalali na ipasavyo katika umahiri unaotakiwa na kuzingatia sheria zote bila kuonekana kwamba watu wanatafuta namna ya kuonekana kwamba kitu fulani ili mradi kwa maslahi binafsi ya timu?
Mimi kwanza naishauri bodi ya ligi wawaangalie sana marefari. Unapompanga refari Unatakiwa umunuse kwanza, huyu yukoje, ananukanuka rushwa? Kama ni mtu ambaye yuko legelege anapokea rushwa, achana naye, tafuta refa hata wa nchi nyingine achezeshe ile mechi ambayo unaona hii mechi inaletaga matatizo kwenye mioyo za watu. Watu wengine wanakufaga kwa pressure kwa hizi mechi za kununua. Mtu umeenda vingine, inaenda inatokea vingine. Kama mechi ya juzi tu hapa, mechi ile ya Simba na hawa jamaa zetu pia. Mimi sijui kama ile Joseph Guede ile goli ilikuwa goli. Niliona kama offside ile. Lakini kwa sababu ndo jamaa zetu walivyozoea, walipewa goli. Lakini nauliza vile kule mbona hawajapewa kule Saudi? So wamebaki kutembea nalo kwenye simu mwezi mzima. Goli letu hili, goli letu hili mpaka kesho.
Kwa mujibu wa mzee Yahya Ramadhan kutoka tawi la Amani Simba maeneo ya Tandale, anasema kwamba wamebaki kutembea na goli kwenye simu, lakini vile vile wamejaribu kulipenyeza kiongozi wetu alipofika maeneo ya Zanzibar kule kumuonyesha bwana, hili goli letu, goli letu, mpira unaenda wapi? Mpira unaenda wapi? Na mzee anajaribu kusema kwamba utaratibu na sheria na kanuni za msingi zilizokuwa za msingi kabisa kwenye mpira zizingatiwe, bila kuonyesha kwamba timu fulani iwe inafanya vizuri kila siku, lakini uhalali wa mpira uwepo. Nikushukuru sana mzee Yahya.
Asante, asante sana, nashukuru.
Yu lini tupate wasaa tena tupate piga stories za mpira?
Wewe siku yoyote njoo, mimi niko tu, niko imara na nitazidi kukuchimbulia madini mengi ninayo kichwani.
Hayo ni madini ya mzee. Unasema kwamba ukiwa mzee ina maana kwamba umeona mengi, umeona mengi na ameona vitu ambavyo huenda wewe kijana wa leo hujui. Unakaa unasema kwamba kuna hamsa, lakini kumbe kuna hamsa na kimoja. Enzi hizo tumejaribu kupiga stori za enzi hizo, mzee katuwekea pale. Endelea kufuatilia platform zetu zote, follow Instagram KM Media 5, lakini unaweza ukaingia uka like Facebook KM Media 5, as long as ukaingia YouTube ukaandika KM Media 5 na TikTok kmmedia.media5. Thank you very much for watching. Keep watching.